Mtazamaji wa TBC1, bado tuko katika maonyesho ya Nane Nane hapa mkoani Dodoma. Na hapa tumefika katika mashamba ya halmashauri ya wilaya ya Chamwino hapa mkoani Dodoma. Wao wamepanda mazao mbalimbali, lakini wanasema mbolea wanazotumia ni mbolea zinazotengenezwa na kampuni ya Minjingu. Wamepanda mboga mboga, lakini pia wamepanda mazao ya nafaka kama alizeti na mahindi. Tutakwenda kuzungumza nao watuambie ni yapi hasa wanafanya na mafanikio gani wameona kwa kutumia mbolea za Minjingu. Mimi ni James Lerombo.
Naitwa Anna William Mgini, ni afisa kilimo wilaya ya Chamwino. Hapa tupo kwenye vipando vyetu mbalimbali katika maonesho ya Nane Nane kitaifa wilaya ya Chamwino. Sisi kama wilaya ya Chamwino ni wadau wakubwa sana kwenye mbolea za Minjingu. Kama mnavyoona kwenye upande wetu wa mboga mboga tumetumia mbolea ya Minjingu kwa kupanda. Tumeanza na mbolea ya kupandia ambayo ni mbolea ya pamba. Tumepandia kama mboga zetu mnavyoona zimetoka vizuri. Baada ya mboga kukua na kuanza kutoa maua ya kwanza, tukaweka mbolea yetu ya kukuzia ambayo ni Ken Plus. Kama mnavyoona ni mbolea ambayo inafanya vizuri sana. Tunapenda kuwashauri sana wakulima wetu kwa upande wa mboga mboga kuweza kutumia mbolea ya Minjingu kwa kupandia, watapanda na mbolea ya pamba na kukuzia wanakuzia mbolea ya Ken Plus.
Kwenye mboga mboga unaweka vipi hizi sasa mbolea? Taratibu zikoje za uwekaji wa mbolea?
Mbolea. Unapo kwenye kupanda unachimba shimo. Baada ya kuchimba shimo unaweka mbolea gramu 5 kile kizibo cha maji ya kunywa, chupa ya maji. Baada ya kuweka kibao nani kizibo unafukia kidogo udongo, then unakuja kuweka mbegu yako. Na kwenye kukuzia mmea ukishakuwa unaacha sentimita kama ya kidole hivi kutoka kwenye mmea. Kwa hiyo unachimba shimo lako lisiwe refu sana, unaweka tena ile gramu 5 ya mbolea, then unafukia. Unaendelea na management ya maji kama kawaida na madawa, unaweza kupata mafanikio mazuri kama tunavyoona hapa kwenye mbolea ya Minjingu.
Wewe ni mtumiaji mzuri wa mbolea za Minjingu. Mafanikio ni yapi hapa hasa ambayo umeyaona kwenye mmea wako ukilinganisha na mbolea ulizowahi kutumia kabla?
Mafanikio yapo makubwa, makuu. Kwanza mmea hauteteleki. Mmea tangu ulivyopanda unaenda straight. Kuna mbolea nyingine ukitumia mmea unakuwa unalegalega, unarudi, unaenda, lakini Minjingu mwanzo mwisho unapata kitu kama hiki. Kwa hiyo mmea unakuwa unafurahia, una relax, na ikifika wakati wa kuzaa unazaa kama kawaida, na michumo yake inakuwa ni endelevu kwa sababu mbolea hii inakaa kwenye udongo kwa muda mrefu sana. Na pia mbolea hii inatunza unyevu kwenye udongo. Kwa hiyo mbolea ya Minjingu ni mbolea mzuri sana.
Una nini cha kumwambia mtazamaji ambaye anakutazama leo hii?
Cha kumwambia kuanzia kwa ambaye anatumia na endelea kumsia endelee kutumia, asiweze kuacha mbolea ya Minjingu. Ambaye bado kwanza afike kwenye banda la Chamwino aweze kuona mazao yetu yalivyoshamia, yalivyopendeza kupitia mbolea ya Minjingu. Pia tutampa elimu kuhusiana na mbolea ya Minjingu. Baada ya hapo tutamshauri na kuweza kutumia mbolea ya Minjingu ili aweze kupata tija kwenye kilimo chake.
Kwa majina ninaitwa Hosea Paulo Ndui. Mimi ni afisa kilimo kutoka halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Na tuko kwenye vipando. Hii ni sehemu ya vipando ya Nane Nane kwa ajili ya kuwaonyesha wakulima wetu kwamba katika upandaji wa vipando au mazao mbalimbali mashambani ni vizuri watumie mbinu zote zinazotakiwa katika kilimo, kwa maana ya mbegu bora, lakini utumiaji wa mbolea, pembejeo za mbolea na vile vile kuhakikisha kwamba wanatumia madawa. Kwa upande wa eneo hili tumetumia mbolea ya kupandia aina ya Minjingu nafaka, lakini vile vile tumetumia mbolea ya kukuzia Minjingu Kani Plus. Maana yake ni kwamba ni mbolea ambayo ina virutubisho ambavyo vina nitrojeni mara mbili ukilinganisha na mbolea zenye nitrojeni hizi za kawaida. Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba uzalishaji wa mazao unakuwa ni wenye tija na ambao unakuwa ni wa kumnufaisha mkulima hata anapopeleka sokoni. Kwa maana ya kwamba kwa mfano kwenye alizeti hapa atapata mafuta ya kutosha kwenye kiasi cha ekari moja ya zao la alizeti atakalovuna. Baada ya kuhakikisha kwamba mkulima anapata hayo, ina maana kwamba hata na maendeleo yake katika sekta mbalimbali za maendeleo ya kiuchumi na kijamii inakuwa ni nzuri kwa wakulima wetu.
Unatumia mbolea za Minjingu, na yapi ya kujivunia kwa au na nini cha kumshauri mtazamaji ambaye anatutazama leo hii naye atumie mbolea hizi za Minjingu?
Mimi hapa ninapojivunia ni kwamba Mbolea ya Minjingu ni mbolea ambayo ni ya asili, sio mbolea yenye virutubisho ambavyo labda ni vya inorganic. Maana yake ni kwamba ni mbolea ya asili ambayo haiwezi kuharibu mazingira. Kwa maana kwamba hata mkulima anapotumia mbolea ya Minjingu anakuwa na uhakika kwamba hakuna uharibifu wa mazingira na hakuna kwamba baada ya muda fulani anahitaji tena kuanza kusapoti ardhi yake kwa kuanza kutafuta namna gani ya kuboresha hali ya udongo ambayo anakuwa anaitumia pale katika shamba lake. Kingine ambacho ninawashauri wakulima wetu, kwa kweli ni vizuri sana kuhakikisha katika uzalishaji wao wa mazao wanazingatia kanuni zote bora za kilimo. Maana yake ni kwamba hizi kanuni za kilimo zinategemeana kutoka uzalishaji kwa maana ya utayarishaji mzuri wa shamba, ulimaji wa kutumia mbegu bora, lakini utumiaji wa input kwa maana ya pembejeo ambazo ni nzuri, na vile vile kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yanatakiwa kwenye shamba yanafanywa kwa wakati, ili kuhakikisha kwamba mavuno yanayokuja kupatikana ni mavuno ambayo hata mwisho wa siku mkulima anajivunia kwamba anavuna kwa tija na sio kwamba anavuna chini ya tija. Maana lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanazalisha kwa tija inayotakiwa, na zaidi ya hapo kuhakikisha kwamba tunabadilisha maisha yao ya kila siku katika nchi hii.
Mtazamaji, bado tuko katika maonyesho hapa Nzuguni mkoani Dodoma, na hapa tumefika katika vipando vya halmashauri ya Kondoa ambao wao wamefanya kilimo cha mboga mboga na nafaka mbalimbali, lakini katika kilimo hicho wametumia mbolea za Minjingu. Tunakwenda kuzungumza nao watuambie ni yapi hasa wanafaidi kwa kutumia mbolea hizi za Minjingu.
Naitwa Juvenal Anton Munishi, ni afisa kilimo, mifugo na uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Nimefurahi leo waandishi mmenitembelea katika eneo letu la Nane Nane hapa Nzuguni. Mmejionea vitu mbalimbali. Hapa tuna maeneo matatu, tuna eneo la mboga mboga kama ambavyo mnaliona, lakini pia tuna eneo la mahindi pamoja na mtama na tuna eneo jingine la alizeti. Alizeti tuna variety mbili ambazo kimsingi zimefanya vizuri sana. Kwa ujumla vipando vyote vimefanya vizuri kwa sababu tumezingatia kwa sehemu kubwa mambo matatu. Jambo la kwanza, tumezingatia afya ya udongo. Kabla tujaanza kufanya kilimo hapa, tulipima kwanza rutuba ya udongo, tukajua mahitaji kwa kila zao. Lakini la pili, tukatafuta mbegu zilizo bora, mbegu bora kutoka kwenye makampuni yaliyothibitika. Lakini la tatu, tukawa na uhakika wa maji. Ukiwa na hivyo vitu vitatu kwa uhakika kwenye kilimo, kilimo hakita kutupa mkono. Karibu.
Mmetumia mbolea za Minjingu, hebu niambie ni kwa kiasi gani mbolea za Minjingu zimefanya kazi katika mashamba yenu?
Kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesaidia mbolea ya ruzuku imeanza kupatikana nchini. Huu ni mwaka wa tatu tunatumia mbolea za ruzuku. Minjingu ni miongoni mwa kampuni ambayo inasambaza mbolea zake za ruzuku kwa wakulima. Katika vipando vyetu mnavyoviona hapa kwenye maeneo ya mboga mboga, kwenye kilimo cha alizeti, kwenye kilimo cha mahindi, tumetumia mbolea za Minjingu za kupandia, tumetumia mbolea za Minjingu za kukuzia. Matumizi ya mbolea, unavyopima afya ya udongo inakuambia utumie aina gani ya virutubishi kutoka kwenye hiyo mbolea. Sasa ni vyema mkulima akaona chaguo la mbolea nzuri ya kutumia yenye vile virutubishi ambavyo ile sampuli ya udongo iliyochukuliwa kwenye shamba lake imeeleza. Mbolea za Minjingu sasa hivi zinafanya kazi vizuri, ni mbolea ambazo zinayeyuka kwa wepesi, ni mbolea ambazo zinatoa vile virutubishi kwa uwiano sahihi kwa namna ambavyo zimeandikwa katika makava yake. Zamani tulikuwa na mashaka, lakini kwa sasa mbolea za Minjingu ziko vizuri, ziko bomba na matokeo yake mmeona vipando jinsi ambavyo vimefanya vizuri. Nawapongeza watu wa Minjingu, naipongeza serikali na naendelea kuiomba iendelee kuboresha upatikanaji wa mbolea za ruzuku kwa wakulima na mbolea ya Minjingu ikiwa ni miongoni mwa mbolea za ruzuku, ili wananchi kwa sehemu kubwa waweze kunufaika na msaada wa serikali.